Okay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Agnes Mbando.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na kiukweli umependeza.
Asante sana.
Okay. Na leo umekuja nahisi kwa ajili ya mtoto wako, na kama sio mtoto wako ni mtoto wa ndugu yako ambaye anamaliza siku ya leo.
Kabisa kabisa.
Okay. Najua kuna mengi ambayo unajivunia kupitia mtoto wako mpaka kumaliza darasa la saba. Una mengi hasa ya kuweza kujivunia kwa mtoto wako. Ni kitu gani ambacho unakiongelea kwa wanafunzi ambao wamemaliza? Ujumbe gani ambao unawapa kama mzazi?
Kama mzazi, ujumbe ambao ninawapa waendelee kusoma, maana ndo amemaliza la saba, bado safari ya elimu ni ndefu, kwa aendelee na aendelee zaidi.
Ndio.
Ila kwa shule ningependa kama wangeongeza vidato vingine kwa maana ya form 1 mpaka form 4 kuelekea mpaka form 6. Kwa sababu kwa shule hii ni nzuri, tumependa.
Ndio.
Nimekuwepo hapa kwa muda, nimekuwa nikishiriki mahafali nyingi. Nimeona maendeleo ya mtoto tangu amefika na mpaka leo amemaliza darasa la saba. Kuna improvement nyingi kuanzia elimu, michezo, sanaa na vitu vingine vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ni rai yangu kwa shule kuona kwamba wanajiongeza kuongeza madarasa zaidi.
Ndio.
Ndio.
Kwa mtoto wako ni kitu gani cha tofauti ambacho na wewe kinakuvutia hasa tokea amekuja hapa Mount Rungwe?
Okay, kikubwa ni bidii na jitihada ambazo nimeziona akiongeza hasa kwenye swala lake la elimu. Lakini kingine ni kugundulika kwa kipaji alichonacho.
Okay.
Lakini mtoto anamaliza darasa la saba akiwa anajua in future anatakiwa awe nani. Hicho kama mzazi nimependa. Tofauti na shule nyingine, mtoto atamaliza atapata cheti lakini hajui anaenda wapi na anasomea nini.
Okay.
Lakini kwa hapa from ground unajua mwanao natakiwa niwekeze kwenye kitu gani zaidi.
Okay. Umesema mtoto wako ana kipaji. Ni kipaji gani hicho unaweza ukatuambia mama?
Okay, kitu cha kwanza nimeona ni dancing, lakini kingine mtoto amependa kuwa mwanajeshi na nimefurahi. Kwa hiyo najijua sasa hivi natakiwa niandae gwanda. Najua sasa hivi mwanangu ni mkakamavu, natakiwa nimpeleke kikakamavu kakamavu kwa ajili ya career anayoipenda.
Sasa hivi una mwanajeshi. Ni mwanajeshi. Okay. Basi mama, nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema na hongera sana.
Asante. Asante sana.
Asante.